Benki ya NMB imechezesha draw yake ya mwisho ya kampeni ya NMB Pesa Weka na Ushinde, ambapo jumla ya shilingi milioni 250 zimetumika kutoa zawadi mbalimbali kwa Watanzania waliofungua account na wateja wa benki hiyo ambao walikuwa wanaweka akiba kwenye akaunti zao kwa kipindi hicho cha kampeni. Akiongea muda mfupi kabla ya kuchezesha draw hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam na washindi wa zawadi mbalimbali zaidi ya 10, akiwemo mshindi wa fedha taslim milioni 10, mkuu wa mtandao wa matawi na mauzo wa benki ya NMB Donatus Richard amesema lengo la kampeni hiyo iliyodumu kwa muda wa miezi mitatu ni kuendelea kuwajengea utamaduni wa Tanzania wa kujiwekea akiba, lakini pia kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa na huduma za kifedha na hivyo kufanikisha lengo la serikali la huduma za kifedha jumuishi kwa Watanzania.
Malengo yetu na ahadi yetu kwa Tanzania kwa mwaka 2024 ni kuendelea kurahisisha upatikanaji wa huduma za kifedha na kuendelea kuongeza ujumuishaji wa Watanzania wengi zaidi. Tunataka swala la Mtanzania kuwa na account au kuingia kwenye mfumo rasmi wa kifedha lisiwe swala la mjadala, yaani iwe ni swala rahisi, na sisi kama benki kiongozi tumeona ni vizuri tukawafanya Watanzania wengi wakaingia kwenye mfumo wa kifedha kwa maana ya kuwa na bank account, na wataanza na hii NMB Pesa account, na wataanza tu na shilingi 1000 na kuendelea, na baada ya hapo watu watakuwa wanaendelea kuwa na utamaduni wa kujiwekea pesa kwenye akaunti zao.
Kwa niaba ya Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, nipende kuambia kwamba Watanzania au wateja wote wa NMB kwamba hii kampeni inayoendeshwa hapa inasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania kuhakikisha kwamba kanuni, taratibu na vigezo vyote vya uendeshaji mchezo wa kubahatisha inazingatiwa katika mchakato mzima wa kutafuta washindi. Kwa hiyo kusiwe kuna mawazo mtu kwamba mtu amependelewa. Hapana, vigezo vyote vya masharti, mtu akitimiza vigezo na masharti vya mshindi, basi anakuwa tayari kuingia kwenye draw na anakuwa na haki sawa ya kushinda. Kwa hiyo sisi tupo bega na bega kwa bega na benki ya NMB kuhakikisha kwamba mchezo huu unachezeshwa kwa haki na kwa uhalali. Kwa hiyo mkisikia mtu kashinda, jua kwamba ameshinda kihalali, hakuna upendeleo.
Washindi waliopatikana ni pamoja na mshindi aliyejinyakulia shilingi milioni 10 fedha taslim, washindi 8 ambao kila mmoja alijinyakulia shilingi milioni 3, mshindi wa friji moja, mshindi wa jiko la gesi mmoja, mshindi wa mashine ya kufulia mmoja, mshindi wa TV janja mmoja, washindi wa pikipiki za miguu miwili 5 na washindi wa pikipiki ya miguu mitatu maarufu kwa jina la Guta 8. Janet Johnson, Mlimani TV, elimu kwanza.